Masikini ninaivunja kwa jina la Yesu.
Hiyo roho ya umasikini ninaivunja kwa jina la Yesu.
Kila nira ya kuonewa, kila nira ya kuonewa ninaivunja kwa jina la Yesu.
Kila nia ya kuomba, kila nira ya kuonewa ninaivunja kwa jina la Yesu.
Kila nira yoyote ya laana, ya kulaaniwa mashambani, ya kuingia mjini na kupatana na laana, I stop you.
Kila nira yoyote ya laana, ya kulaaniwa mashambani, ya kuingia mjini na kupatana na laana, I stop you.
I stop you.
I stop you.
I shake you
I shake you by that from every curse of the curse of
from every curse of the curse of our country.
Yesu makofi mazuri. Jumapili iliyopita tulijifundisha about next level, how to access your next level. Ambia mwenzako lazima tuende kiwango chengine. Haleluya. Leo nataka kufundisha secrets to the next level. Sema amina. Kuna siri kidogo unahitaji kwenda kiwango chengine. Ninakwambia kwamba tutaenda kiwango chengine. Mountain of Glory tunaenda kiwango chengine. Nyumba yako naona ikienda kiwango chengine. Ndoa yako naona ikienda kiwango chengine. Na maisha yako kwa jumla ya kiroho na maisha yako ya kiasili yote yanasonga to the next level. Neno la Mungu inasema he sent his word and healed them. So when the word is proclaimed, it takes people from one level to another. Sema amina. Na tulisema ili uende the next level, Mungu huwa anadeal na your capacity to see the vision. Hallelujah. Kwa hivyo ukizaliwa katika familia ndogo, kuna possibility ya wewe kuwa unaona mambo yakiwa. Mtu huwa naturally anaona mambo madogo. Ukitoka katika nchi ndogo, unaona kwamba the vision ya wale watu huwa ni. Mungu alimuita Ibrahimu na akamfundisha mpaka kumtoa nje usiku, anamwambia hebu angalia wale nyota wa angani. Ibrahimu anaangalia, anamwambia hivyo ndivyo itakuwa uzao wako. Kwa sababu gani? Hata akienda mahali hata sahau vile aliona nyota zikiwa zinakaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akiangalia nyota na akiangalia maisha yake ni tofauti na vile watu wa kwao wanasema. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona ya kwamba pia Mungu lazima hakupatie capacity ya kuona vitu vikubwa. Sema amina. Na kama hukukuwa, pokea hiyo neema ya kuweza kupanuka kuona mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujue kwamba yule mtu ako na kioski Kabiria na mwenye Naivas ambao ako na supermarket mpaka Mombasa kila mahali, tofauti ni capacity ile ya ule mtu wa Naivas, anaona tofauti na mwenye kioski. Si pesa, usiwahi kudanganywa. Si pesa. Haleluya. Wacha nikwambie vile nimeona Kabiria, nimeona watu wanakuja, mtu anafungua biashara, kuna akaweka hoteli kubwa akamtoa kwa biashara. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni shida ya kukosa kuona mbali. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako usikuwe mtu wa kuona vitu vidogo. Kule kwetu mtu anakaa na duka kubwa, hako na pesa amejaza kwa nini. Mwingine anakuja anaweka lori, lori ya maziwa inakuja yote inamwagwa pale. Kijana akakuwa anapatikana Mombasa akienda kujinyonga kwa sababu mwingine amekuja amemtoa kwa biashara. Make sure hata wakati Mungu anakufungulia milango kuwa na capacity ya kupanuka. Bwana Yesu asifiwe. Usikae kwa mambo madogo madogo, mwingine atakuja na jambo kubwa akutoe katika ile position huko. Nasema hivyo tukiwa kanisa ndogo sasa hivi, hata sisi tunahitaji kukuwa na maono.
Wakikuja na kanisa zao kubwa, wanapata kuna kanisa kubwa Kabiria. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kukipatikana kuna moja watu wanatoka Mombasa wakikuja Kabiria, tutapatikana wanatoka ng'ambo wakikuja Kabiria kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anataka tukue na capacity ya kuona vitu vikubwa. Ndio maana anataka namba 2, nikasema you need to give life to your vision by speaking, by speaking. Haleluya. Kile kitu unaona ndani yako, anza kukinena, anza kukinena. Anza kusema siku moja nitakuwa na kanisa kubwa. Anza kusema siku moja mtanisikia kwa redio, mtanisikia kwa runinga, mtaniwatch mkiwa kwa nyumba zenu, nikiwa ninatawala the airwaves of every media house in Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Very soon Mountain of Glory is going to be a household name. Kila mtu tu atakuwa ukitaja Mountain of Glory. Hata kule kabisa kijijini, kijijini kabisa watakuwa wanajua Mountain of Glory. Kwa sababu lacha niwaambie, behind the scenes tunaendelea kulay the infrastructure of a mega church. Nataka ukuwe unajua hivyo. Asema amina. Nataka tuende Genesis chapter number 13.
Mwanzo mlango wake ni 13.
Tulisoma tu pale, nataka uanzie 14.
Inasema hivi 14. Mwambia Abraham.
Yes.
Alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako.
Inua sasa macho yako.
Ukatazame kutoka hapo ulipo.
Ukatazame kutoka hapo ulipo.
Upande wa kaskazini, na wa kusini, na wa mashariki, na wa magharibi.
pande ya kaskazini, na ya kusini, na ya mashariki, Na wa magharibi.
Maana nchi hii yote uionayo,
maana hii nchi yote uionayo,
nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
Mungu huwa hapatii mtu kile kitu ambacho haoni. Nataka uandike chini kwamba Mungu hapei mtu yoyote kile kitu haoni na macho yake ya ndani. Usiwahi kusahau hiyo neno. Kama hakuna kitu unaona, utapata maisha ambayo iko blank. Ikiwa unaona vitu vidogo, utakuwa na vitu vidogo. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, maana kila nchi uonayo, kila nchi uonayo, Mungu ubariki watu na zile vitu wanaona. Haleluya. Nataka uandike kwa sababu hatuwezi tukakuwa tuna blame Mungu ili hali ni sisi. Mungu, wacha niwaambie, our God is very faithful. Anatupenda sana. Lakini kuna vile ameweka mikakati yake, kama vile mtu aonavyo ndivyo alivyo. Vile uonavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiomba sana, ombea sana macho yako ya ndani. Haleluya. Mwambie Bwana, nataka kuona vizuri. Endelea.
Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi.
Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi.
Hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Ondoka.
Ondoka.
Ukatembee katika nchi hii katika mapana yake na marefu yake.
Yes.
Maana nitakupa wewe nchi hiyo.
Pia kuna revelation nyingine kwamba katika possession ya kile kitu ni vyema una take time kuwa unatembea. Unatembea. Haleluya. Na ikiwezekana unatembea, unatoa kiatu, unakanyanga. Hiyo ni mila moja ya kibibilia ya kupossess. Kwa sababu ile sehemu umetembea, you possess. Haleluya.
Amen.
Endelea.
18. Basi Abraham akanjongeza hema yake. Akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre, Nayo ni miti iliyoko Hebroni.
Yes.
Akamjengea Bwana madhabahu huko.
Point ya kwanza ya secret to accessing the next level, never forget the secret of altars. Hallelujah. Wakati Mungu aliongea na Ibrahimu akampatia ahadi kubwa. Mungu akikuja leo hakupatie a great promise. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba inatakikana uonekane ukishuhudia kwanza. You raise an altar. Unainua madhabahu kulingana na yale mambo Mungu amekuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siri moja ni kwamba wale watu tunaenda kiwango chengine, hatutasahau kuinua madhabahu. Sema amina. Madhabahu watu huinuliwa, na kwa madhabahu watu wengi wameshushwa. In fact, hakuna vita yoyote ambao unapigananga nayo yenye inaweza fanikiwa juu yako pasipo madhabahu kuinuliwa. Haleluya. Hata wachawi wakiongea na wakuroge, kama maneno yao haitaweza kuwekwa madhabahu iinuliwe, hiyo maneno hainanga nguvu. Madhabahu ina backup yale maneno yameongelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana watu wanatoka wanaenda kuendea wengine, wakibeba kuku, wakibeba mbuzi, wanauza ng'ombe, wanabeba pesa, kwa sababu madhabahu ukula, na madhabahu nguvu yake ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kutakuwa na watu wanaotaka kuenda kiwango chengine wenye wanajua kutumia madhabahu vizuri. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu akapokea ahadi ya kwamba vile nchi kubwa utakaotembea na watu wako watakuwa wengi kama mchanga wa baharini, kama nyota wa angani. Baada ya hivyo Ibrahimu akaweza kuinua madhabahu. Unajua Ibrahimu amepatana na Mungu katika Genesis 12, ndio tumeona Ibrahimu. Ijapokuwa inasema Ibrahimu akiwa katika nchi yao ya kuzaliwa inaitwa Uri ya Wakaldayo, alikuwa ni mzee ambaye alikuwa pia amekutana na Mungu. Lakini nataka ujue kwamba Ibrahimu ni mtu ambaye kwa familia yao walikuwa ni watu kama wa kwenu na kwa kwetu. Ibrahimu kwao walikuwa ni watu wa mila na mizimu. Kwa hivyo kila mtu, hakuna mtu ako na advantage kuliko mtu mwingine, kwa sababu sisi sote tumetoka katika kuabudu miungu, tumetoka katika mila, tumetoka katika tamaduni na tumekutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Abraham ako na revelation. Hata pia wakiwa kwao, mtu akiweza kukua kwenda kiwango chengine, kuna vile walikuwa wanafanya, na hiyo njia moja ni kuinua madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Ibrahimu amepokea mambo mazuri kwa Mungu na ameonyesha kanisa jinsi ya kupokea good news, jinsi ya kupokea, haipokelewi na mikono mitupu. Nasema hivi kwa sababu katikati yetu Mungu atainua wachungaji, atainua wana, sitake niwaite wanamuziki, waimbaji maarufu, atainua watu ambao ni wafanyabiashara wakubwa. There are people called to do business specifically in the kingdom. Hallelujah. Niliona ndugu mmoja kwa kanisa nyingine Uganda amejenga barabara ya lami. Mshirika amejenga barabara ya kuingia kanisani mwao ya lami. Huyo ni contractor. Kwa sababu gani? Kuna mtu Mungu ana anoint kwa sababu ya kingdom investment. Sema amina. Ibrahimu hako na revelation. Na kama kuna mtu ako na revelation yote, ni kwamba madhabahu haikuangi iko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanainuka kwa madhabahu, na watu wa giza huinuka kwa madhabahu zao. Bwana Yesu apewe sifa. Katika biashara yako make sure kuna madhabahu ina back up. Kuna madhabahu ina back up music yako. Kuna madhabahu ina back up mahubiri yetu. Kuna madhabahu ina back up kusimama kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Ibrahimu akainua madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Genesis chapter number 15. Genesis chapter number 15. Nataka uone vizuri jinsi ya kutumia madhabahu. Number 2, madhabahu huweza kukuwa ni platform ya kuweka covenant na Mungu. Nataka nikuonyeshe madhabahu ni platform ya kuhalalisha agano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alipopatiwa nchi, unajua Mungu ako mbinguni na amekupatia nchi ya watu, na saa hiyo hakuna serikali ambayo inaweza kukuambia kuna maloya na serikali mnaandikana chini kwamba ulipewa hii shamba. Haleluya. Mungu hakikupatia kitu kwa sababu yako mbinguni, garanti yake lazima muandikane kwamba wakati watu watakuja kudai kwamba hii kitu ulinipatia ni chao, utakuwa na test, utakuwa na nini umeshikilia kinaweza kikakutetea. Nikuulize. Haleluya. Hebu tuone kwamba Mungu anapokupatia kitu ujue kwamba shetani na watu wa ufalme wa adui watakuja kukupokonya, na kile kitakusaidia ni kile maangano mliandikana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio naona watu wote wakubwa huwa hawana vita. Mtu yote mkubwa, mwimbaji mkubwa hana vita, mhubiri mkubwa hana vita inamshinda. Vita huwa inakuja lakini hawashindangwi. Hallelujah. They are men of covenants. Sema covenants. Nataka tusome 50, Genesis 15 verse number 4. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali mwenye atatoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Endelea.
Je?
Tena akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni, ukasihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu.
Akamwambia,
Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Endelea.
Akamwamini Bwana.
Ibrahimu akamwamini Bwana,
Jambo ili kuwa haki.
Naye Mungu akamhesabia jambo hili la kumwamini Mungu kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyo kutoka Ur wa Kaldayo. Ehe. Ehe, nataka uone verse number 8 na uiunderline. Ibrahimu akamjibu Mungu,
Mungu,
Ee Bwana Mungu, how can I know that I shall gain possession of it? Hapo tu kwanza. Ibrahimu akamwambia Mungu, nitawezaje kujua kwamba ile nchi umenipatia nitairithi? Wangapi wanaweza uliza Mungu hivyo? Mungu akikwambia kitu hata kabla hajasema umekimbia kila mahali ukiongea. Hapana. Mungu amekwambia nataka nikubariki na kanisa kubwa, hata kabla Mungu hujamuuliza details umekimbia ukishuhudia. Lakini Ibrahimu ameambiwa nitakupatia watu wengi, nitakupatia nchi, na yeye akauliza Mungu kwanza, nitaweza kujua namna gani kwamba utanipatia hizi vitu umeniahidi? Mungu akamwambia namna gani? Endelea. Mungu akamuonyesha ni jinsi gani hizi vitu vitakuwa vyako. Akamwambia, na mbuzi mke wa miaka 3,
na kondoo mume wa miaka 3,
na kondoo mume wa miaka 3, na hua, Na mwananchi, wacha nikuambie, hizo vitu ndio nasikianga mtu yoyote akijaribu kusema Israeli wamekalia nchi ya wengine, huwa anauawa, hawezi kusurvive.
na hua, na mwanajiwa.
Mungu, Ibrahimu alijua kutakuja kukuwa na kizazi kitasema, nyinyi mumepamia nchi yetu, tunaitaka. Watakuwa na maadui. Kwa hivyo kwanza Ibrahimu akamwambia Mungu, nataka tuweke mikakati kwamba hii nchi sitaki ikuwe kwamba watu wanasema ulinipea bure. Nataka kukuwe kuna mambo kama title deed inaonyesha kwamba hii ni mambo yangu, ni shamba yangu, hawa ni watoto wangu. Mungu akamwambia, enda ulete hiki, ulete ng'ombe, ulete mbuzi, ulete mwana kondoo, ulete mpaka njiwa. Njiwa ni ndoo damu. Haleluya. Na Bible inasema hapo chini, usikatekate zote vipande viwili, ugawanye, lakini njiwa usigawanye. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu, Bible inasema siku hiyo aliapa. Aliapa. Kwa sababu leo Waisraeli hawajaokoka. Nataka nikuonyeshe. Kuna siku Ibrahimu alijua watoto wangu wanaweza kuwa hawako vizuri na Mungu. Na Mungu akasirike, wapigwe, wapatiane shamba yao. Lakini Mungu kwa sababu aliapa, mtu yoyote akijaribu kusema ile shamba Ibrahimu alipewa ni yake, huwa Mungu anamuua, hata kama anatumia Waisraeli kumpiga kwa vita. Ndio unaona Israeli ni nchi ndogo, wakipigana na maadui zao wenye nguvu, hawaaminiki wameshindwa namna gani, kwa sababu vita ya Waisraeli na watu wengine huwa si kitu kingine, ni kwa sababu ya shamba. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ninakuambia kwamba chochote kile Mungu atakupatia, hiyo ndoa, hakikisha kwamba kuna mikakati umeweka na Mungu. Mama wa mpando wa kando akikuja, anapata kwamba hii si ndoa kama zile zingine. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kwamba hiyo biashara yako utafanya, wakati wachawi wanainuka, wakati rivals wanainuka kuweka vitu zingine kubwa, Mungu amekupatia kabiria, ni kwamba hata wakikuja hakuna mtu anapenya kukutoa katika nafasi yako, maana kuna mikakati, kuna maagano yanakubeba. Wakati watu wanainuka, kuna madhabahu inaongea kwa niaba yako ya kwamba you are the legal owner of this property. Sema amina. Kwa hivyo kwa madhabahu tunapeleka kuhalalisha zile vitu tumepewa na zipate security. Haleluya. Ukijenga kanyumba, iwekee madhabahu kwamba kuna watu watasema watu wa huku hawafai kujenga, lakini kwa sababu uko na backup ya madhabahu, kuna vitu vyako utakuwa unafanya, hata wale wao wanapinga wanasema hawaelewi unafanya namna gani. Na kutabiria kwa jina la Yesu Kristo, maisha yako haitabaki vile tena, maana Bwana atakuinua katika kiwango chengine kwa yale mafunuo unapokea kwa hii madhabahu. Haitakuwa tu ya mzaha, utaenda kiwango chengine kwa jina la Yesu. Ibrahimu akaweka maagano na Mungu, wakaweka chini, wakasili na covenant. The blood covenant ndio ile ambao ni agano kubwa kabisa. Ndio maana wachawi wanaitisha kuku, wanakata kwa sababu ina covenant. Kuna mtu anaweza kuwa kanisani na kuna damu inanena juu ya maisha yake ya kwamba huyu si wa kufanikiwa, kwa sababu kuna damu ilimwagwa inanena. Tunaenda kuikanusha kwa jina la Yesu Kristo. Lazima tujue kutumia silaha zote tuko nazo available kuharibu zile zinazofanya kinyume na maisha yetu. Yaani watu wengine ile kitu wamefungwa nacho tu ni kuku. Maana wachawi sana sana wanatumia sadaka za kuku. Imagine unashindwa kujikomboa na sadaka ya 1,000. Yaani hiyo tu ndio imefanya una Wako na uwezo wa kuona mbali. Hata sisi tukiwa chini ya mti tunaona mbali kwa jina la Yesu. Tukiwa tuko hapa tunaweza hubiri kama vile TD Jakes anahubiri mpaka viti vikavunjika vunjika, kwa sababu tuko na power na tuko na anointing ya kubadilisha na kufanyika, ya kwenda kiwango chengine na pia power against na power over. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Tumia madhabahu. Tumia madhabahu. Tumia madhabahu. Tumia madhabahu at your own convenient time and season. Use the secret of raising altars. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Usikaange sana kabla wewe mwenyewe hujakaa ukiwa peke yako. Hii mambo ya sadaka haitakangi mshene. Ibrahimu mwenyewe alitaka kwenda kutoa dhabihu. Haleluya. Aliitishwa dhabihu ya mtoto, hakumwambia mke wake. Haleluya. Kwa sababu gani? Kama angeambia mke wake tunaenda kutoa mtoto yule tumeombea miaka yote, mke wake angemwambia nitakupiga hiyo upumbavu itoke. Kwa hiyo unafikiria Sara alicheka akiwa na 90 years. Alicheka. Isaka anaitwa Isaka ni kucheka. Haleluya. Sara aliambiwa next year at time like this utakuwa na mtoto, akacheka. Ule mtoto akasemekana ataitwa kucheka kwa sababu alicheka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna vitu unajipanganga mwenyewe, unajipanganga mwenyewe. Unasema kwa kwenda kiwango chengine nitatoa kasadaka kangine ka uchungu kwa sababu ya hili jambo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuadvise sana ukiwa unjaingia katika project mpya, ingianga na sadaka, ingianga na kuinua madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Jifundishe kuinua madhabahu when una plan kwenda kiwango kingine. Ukiamua kuoa, karibisha maisha ya ndoa kwa madhabahu. Inua madhabahu kwa sababu hiyo life. Namwambia Mungu, ninajua nimekuwa peke yake. Unajua kama saa hii miaka kama 10 na kitu nilikuwa peke yangu. Saa hii tuko watu wangapi? Kwangu tuko karibu 7. So imagine sasa ile weight ya watu 7. Kama si Mungu kusimama na mimi hiyo watu 7 na nilikuwa mmoja, singekuwa imenilemea. Ingekuwa imenilemea. Hata wewe Mungu amekusaidia, mpigie makofi mazuri. Kabiria nilikuwa ninaweza kupitia nikule mahali, nibebe maharagwe, nichanganye na mchele, niende. Lakini saa hii lazima ukuwe na mipangilio kwako. Bwana Yesu asifiwe. Make sure kuna vitu zingine unakaribisha kwa madhabahu, unainua madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ibrahimu alipokea promise, akainua madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Point number 2 ni kwamba ahadi ya Mungu pia unapoingojea, ingojee na maombi. Ingojee na maombi. Acts of Apostles, Matendo ya Mitume 1. Matendo ya Mitume 1. Tuanze verse number 4.
Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wake wa 4. Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu,
Aliwaambia wanafunzi akiwa amekaa na wao, akawaambia kitu ya kwanza, msijaribu kutoka Yerusalemu mkienda kuhubiri,
bali waingoje ahadi ya Bwana.
Imagine Yesu anasema usiende kuhubiri. Kwanza mngojee ahadi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mngojee ahadi ya
Bwana.
Msitoke Yerusalemu.
Kwanza mngojee ahadi ya Bwana
ambayo mlisikia habari zake kwangu,
ambaye mlisikia habari yake kwangu, ya kwamba
ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji,
Yohana alibatiza kwa maji,
bali nyinyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu.
Bali nyinyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu. Verse number 14.
Inasema hivi 14. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake.
Wakati Yesu aliwaambia wasitoke Yerusalemu, wangojee kufikwa ahadi Mungu aliahidi, jambo moja ni kwamba walikaa, lakini hawakukaa wamelala. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi za Mungu pia huombewa ndio zitimie. Wakati tunakosa kuombea zile vitu Mungu amekusudia kutubariki, huwa tunazipeleka mbali. Haleluya. Ni kama mtu Mungu ameahidi kumuinua, unaizima. Lakini akishaahidiwa kuinuliwa, anakuja kuinuliwa akiwa mzee. Kwa sababu gani? Maana maombi yasipoombwa ina delay maisha ya zile vitu tunangojea. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaambiwa wangojee, wasiende kuhubiri, maana hawatahubiri pasipo kukuwa na kujazwa na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakawa wanangojea. Kabla nikuwe mchungaji nilitake time hiyo tu kabisa, hata si kufungua kanisa, kusema tu kabisa nataka kukuwa mchungaji, nilitake time for 3 weeks. Nikaomba. Bwana Yesu asifiwe. Nikaleta mchungaji wangu nyumbani, nikasema nitaenda katika vile ambavyo Daudi alienda. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alienda kutiwa mafuta nyumbani kwao mbele ya wazazi wake, mama na baba na ndugu zake. Iko na ufunuo sana. Hata wewe ukiwa na huduma, enda ufanye hivyo. Kuna vita zingine utanyamazisha kule umetoka, wakikutia mafuta kule, kwa sababu watakuachilia. Ile maroho ya kule ya kusema tunahitaji arudi nyuma itakuwa imeshindwa. Bwana sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Nikakuja hapa nikapiga tena 3 weeks ya kuambia sasa kanisa tunafungua. Haleluya. Nikarudi tena. Haleluya. Pia hapa nikaenda kwa ile kanisa kubwa iko hapa. Pia nikainua madhabahu. Nikamwambia mchungaji, sasa mimi nakuja hapa ni mchungaji mdogo. Tamkie anga yangu ifunguke. Haleluya. Kwa hivyo pia bado tunaendelea mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Watu wanapigwa vita. Ukijaribu kusimama bila msimamo watakupiga vita, utarudi nyuma. Utakuwa unasema wokovu ni scam. Wokovu is not a scam. Ni revelation unakosa. Bwana Yesu asifiwe. Take time to pray. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe hiki kitabu. Ukiona hapa, hapa katikati hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu wanaandika hapa katika maombi yangu ya kufunga na kuomba na kuanga, nimeandika zile vitu nataka nifanye. Kwa hivyo ukiona niko na kitu, kuna zile vitu ambavyo ninaomba na huwa ninatiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sitarajii kwamba kuna vitu zitakuja kwangu by just mere wishing. I take action to pray kile kitu nataka kuona. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha nitumie mzee wetu hapa. Siku moja alinipeleka kwake wakati alinunua shamba Kasikeu. Haleluya. Akaniambia, "Pastor, nataka tuombe." Na alikuwa na msukumo. Akaniambia, "Nataka ukaniombee shamba yangu." Na tukafika kwake na tukaomba. Na jambo moja Francis aliniambia katikati ya vitu mingi sikusahau. Akaniambia, "Nataka hii shamba uniombee sana, isikuwe ni shamba ya kuzika watu." Na sijui kwa nini aliniambia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni ufunuo tuliomba na tukaomba sana hiyo ombi. Na akatoa sadaka kwa Kwa sababu tulienda katika ofisi ya kwamba ameenda na kuhani wake. Haleluya. Akajenga. Wakati nyumba imeisha akataka kuweka kwa nini, ndiye alipata accident akalala Kenyatta bila kujisikia for 2 months. Nakwambia ukweli, angezikwa vile alikuwa ameona. Isikuwe ni shamba ya kuzika watu. Lakini Mungu akamsaidia. Inaweza kuwa kwenu kuna maagano ya kwamba watu wasimiliki mashamba na kujenga, na wakifanya hivyo watakufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usinunue gari na kukimbia kuiendesha. Kunaweza kuwa kuna maagano mababu waliniweka ya kwamba kwa hii familia na wachawi wakaweka kwa hii kijiji, kusiwahi kuinuka watu wa maana, wa kujenga vitu za maana, wa kununua magari, wa kufanya kazi kubwa. Na yule mwenye anafanyanga hivyo wa kwanza anakuwa anapata na mabaya. Tukafundishwa Sunday ya kwamba wakati Jericho ilianguka, kuna mtu aliongea Joshua akasema, atakaye inuka kujenga Jericho aijenge akichimba msingi, aichimbe hiyo msingi na gharama ya mtoto wake firstborn. Akijenga ile mji kabisa, akimaliza, akikuja kuweka gate, aweke na afunge gate na lastborn. Hallelujah. After 900 years, watu wamekufa wengi. Vizazi kama 20 ama 100 zimepita. After 9, manake generation ni kama hizo ni kama 18 generation roughly. Bwana Yesu apewe sifa. Generation hizo zote zimepotea na zimepoteza kalenda. Kwa hivyo mtu mwingine amekuja hana revelation, akasema nataka kujenga Jericho tena. Akiweka foundation, mtoto wake wa kwanza akakufa. Akiweka gate, last born akaaga dunia. Kwa sababu kuna maagano ilikuwa imewekwa. Na pia tusipoomba, kuna vitu vimepitishwa ambazo si vitu mzuri. Tunafaa kuomba, tunafaa kuharibu na kujitenganisha na hizo vitu ili tuweze kwenda to the next level. Lakini bila hivyo kanisa tunakuwa tuna shida kabisa ya kupigana hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Nilijua kwetu, unajua nilikaa kwetu nikajua hakuna mchungaji. Hakuna mchungaji. Lakini ukiangalia hapo, kaseni yangu mmoja ndiye pastor. Vita imemwandama vita baada ya vita. For our struggle, maana vita zetu.
Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama.
Ambia mwenzako vita ya nyama na mwili achana nayo.
Vita ya nyama na mwili achana nayo.
Hiyo ndio vita ya kiwango ya chini kabisa. Kama mtu anakutwanga ngumi na ina kiroho ingine, usijai wanjali na hiyo. Hata mama akikutandikia pale kwa mfereji, kama hana mambo ingine ya kiroho ndani yake, hiyo mambo achana nayo, imeishia hapo. Maana vita zetu si za mwili na damu. Maana vita za mwili na damu hata Bible haitaki kuzungumzia. Hazina impact. Hallelujah.
Amen.
In fact unaweza epa vita za mwili na damu. Ukisikia kimewaka sana, watu wamekasirika juu yako, umemwanga chakula, wewe njitoe. Jitoe tu pole pole. Jitoe pole pole. Unajua unaweza kuwa kule nyumbani, sasa hiyo tumepitwa. Wakati ulikuwa wadogo siku moja niliangukia mboga ikiwa kwa sufuria. Unajua sasa pale bado mko na njaa. Kaanguka bado. Unaanguka pale. Unajua unaweza tandikwa. Saa hiyo unaweza tandikwa sana. Kwa hivyo unajito. Hizo ni vita za mwili, isikujalishe. Vita zetu si za nini? Si za mwili na damu.
Bali ni juu ya falme na mamlaka.
Bali ni juu ya nini?
Falme na mamlaka.
Kuna falme na mamlaka zina control families. Hallelujah.
Amen.
Kuna falme na mamlaka. Falme zinatawala maeneo. Kuna falme ziko kabiria za kusema ya kwamba hapa ni sisi kusema hakuna makanisa makubwa. Kuna falme huwa zina control territories and the families.
Ya kwamba unajua, acha nikwambie ukweli, kwetu wale mlikuja kwetu, ukikuja usiku kuna vile stima inawaka bright kabisa, ikikuja kwetu hivi ina dim, ina dim. Hata mpaka wa leo kwetu hawajaweka stima. Nikwambie kwa nini? Masomo ilianza kule. Unajua nikwambia kwetu pande hii ya kwetu watu walikuwa wanavuna. Kule juu milimani hakuna mashamba, na kuanga kama tuplot tuplot. Na mchanga yako si mzuri. Na kwa sababu shida ikuangi mbaya mkiwa na akili. Hao ndio watu wali, kwa sababu hakuna kitu wanategemea kama kulima na kufunga, wao walitoka mapema wakaingia mjini. Huko kuna matajiri. Na huko watu wakawa walimu wote walitufundisha walikuwa walitoka hiyo sehemu. Hapa kwetu hakukuna mkono mwa mwalimu. Cousin yangu ndiye mwalimu wa kwanza pale kwetu. Jirani yangu ndiye mtu wa kwanza mimi nikiwa mtu mkubwa kukuwa na degree. Na mwingine jirani yangu akakuwa wa pili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna falme zilikataa maendeleo kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka mama mmoja, tajiri mmoja Mkikuyu, ako na shule ziko hapa Bulbul Ngong. Akakuja kule kwetu akaweka, Mungu akamtuma. Akasema yule mtoto anakuwa na marks 350 and above, anapewa scholarship hapa nini. Nakwambia saa hii nilikuwa naambiwa katika kijiji yetu, hiyo sehemu yetu kuna degree mingi kuliko kule kwa sababu ya huyo mtu. Tulihitaji tu booster kidogo. Watu wakapenda kusoma. Kanisa zikakuwa na nguvu. Kwa sababu kuna vitu lazima vibadilishwe, ufalme mwingine uporomoke. Saa hii kuna degree na magari. Haleluya. Falme na mamlaka. Vita yako kubwa utapigana nayo ni falme na mamlaka. Falme na mamlaka. Authority. Usicheze na authority. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hizi authority ni kama kanjo, polisi, hizo hizo. Haleluya. Nakwambia watu, saa hii unaonanga wewe huna shida na wao kwa sababu kuna kitu unafanya. Unajua kuna mzee kanjo hawafai kufanya kazi Sunday leo. Unajaribu kujenga, unaenda kule kama ukijenga kama Kabisenda. Kabla hujajenga kumalizana na kanjo atakukula kama 200,000 ama 3 peke yake. Ulisikia Apostle Ng'ang'a akisema planning peke yake na kila kitu imekula kama milioni 3 na hajaanza bado, hakuna kitu imeanza, wamekula. Na ni nani wanamshinda kumhangaisha? Si bado wale walikula ndio wanamhangaisha. Wale walikula tu ndio wanamhangaisha. Unaenda kule unalipa kama 200,000, wamekupatia kila kitu kuja kujenga. Hiyo siku mafundi wakiwa site wanakupigia simu, "Wewe mkubwa, tumekamatwa." Unakimbia ukiwa na kiburi kwamba uko na kila kitu. Unapata kanjo pale wanakuambia, unajua hii uwanja unafaa kufence na mabati mpya. Nakwambia shamba ni kubwa, unaweka mabati mpya na watu, inakukula kama laki ingine 2. Sasa unasema umemalizana na wao, kwanza umewapatia 20,000 kwa sababu ulijenga bila kufence. Ukiendelea endelea, wafundi wanakupigia simu kwamba tumeshikwa tena. Unasema kila kitu niko nacho, wanakuambia tumepata hawajavaa helmet na reflector na buti. Unatoa ingine kama 10. Unasema nitakuwa najenga Sunday. Mpaka Sunday hawako kazi unaona kwa mjengo yako wakikuandama kukushika. Sunday mpaka wanakimbizana na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni falme na mamlaka. Bwana Yesu apewe sifa. Ni falme na mamlaka. Pigana sana na hizo maroho. Bwana Yesu apewe sifa. Na unapigana namna gani? Omba. Take time to pray. Kabla hujaanzisha project, omba. Bwana Yesu asifiwe. Unasema naenda kujenga huko ushago. Huko hakuna mamlaka na mfalme. Umeenda power saw imekuja, ukikata mti, chifu ndio anakuweka ndani. Nakwambia lazima hii mti umekata bila barua. 20,000 inaenda ya mabati. Haleluya. Lakini kama uliomba, hiyo power saw itanguruma pale na hawatasikia. Sema amina.
Hapa watu wanajenganga wengi sana bila vyeti, na kwa sababu hawana mikosi haiwasumbui. Hapa watu wanajenga sana, kwanza bila hata kwenda kwa kanjo. Kuna watu wanajenganga Sunday peke yake, na wakati kuna holiday, na kwa sababu hana kisirani, Mungu anawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie.
Juu ya wakuu wa giza hili.
Juu ya wakuu wa giza hili, Bible inasema juu ya principalities. Kuna maroho zingine, ukienda shule kuna walimu, deputy headmaster, deputy principal na kuna principal. Kuna mapepo inakuanga ni principal. Haleluya. Kuna maspiriti yako principal. Kwa hivyo hiyo vita si ya walimu, tuseme kama ni kiwango cha walimu, si kiwango ya walimu sasa unapigana nayo. Unapigana na wakuu wale wamesimamia mashule. Yaani hivyo ndio inamaanisha. Bwana Yesu apewe sifa. Principalities. Haleluya.
Amen.
Unapigana na principalities, wakuu wa giza. Kwa hivyo kuna wale mapepo za giza na kuna zile zimesimamia au mapepo wa giza wanaitwa wakuu, wakuu wa shule, wakuu wa giza, wakuu wa makampuni. Yaani unapigana na maheadmaster wa mapepo. Haleluya.
Amen.
Usijaribu kusema unafanya kitu, kubali tu vile pastor wako anasema. Ukienda safari, omba. Ukijenga mradi mpya, wachana na pesa yako ikae benki. Kwanza omba. Take time, pray. Endelea kumsikiza Mungu anasema namna gani, pole pole tu. Haleluya.
Amen.
Wakati nilienda kujenga kwetu, ile kanyumba kadogo nilijenga. Mchungaji, nilikuwa sijaoa, mchungaji alienda akaanoint hiyo sehemu. Lakini nilipokamaliza, nilikaa sana bila pesa kurudi kwa benki tena. Nilikaa sana. Nilikaa sana. Vita ilikuwa mingi sana. Kwa sababu wazee walisema ulijenga kama nani. Haleluya. Nilikuwa naonyeshwa katika ndoto kuna vitu zimejengwa huko ziko na vita. Haleluya. Viota sawasi. Nikaona mchungaji wangu amenitangulia, nimezitoa. Nikapata breakthrough, nikamalizia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini ukitake time, mwambie Mungu awafanye kuwa wamelala, wamelala. Utaenda to the next level. Next level ina attract new demons. Any new level ina attract new demons and spirits ambazo zitakuoppose. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ningekuwa katika ningeanza maisha nikiwa najua vitu zile nakuambia hapa. Ningeenda mbali. Ningeenda mbali sana. Nashukuru sana mchungaji wangu alinifundisha. Haleluya. Alinifundisha sana. Alinifundisha ukitaka kuoa vizuri na usikuwe na vita, fanya hivi na hivi na hivi, na nikafuata. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujaoa usikubali kuoa kama pasta wako hajui. Muite kwanza. Naita wazee wa kanisa wawili, waweke ushahidi ya kwamba wamejua kwamba umeole, na wakitoka pale wapatie sadaka. Maana accusation shetani atakuja nayo, hii ndoa si halali. Kwa hivyo lazima niivunje. Lakini ushuhuda kama walioshuhudia au kutumia njia ya mkato, Mungu atakupigania, itasimama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usidharau. Na kama ulitumia njia haikukuwa mzuri, tafuta tu siku moja, ita mchungaji aiombee. Haleluya. Kwa sababu shetani anaitwa the accuser of brethren. Anatumia ushahidi kama vile jaji, accuser, prosecutor kotini anakusomea mashtaka. Anasema hii ndoa haifai kusimama, hii kazi haifai kusimama. Na kwa sababu ni gani? Kwa sababu ya 1 2 3 4. Angalia pesa ameiba kwa kampuni, akaanzisha biashara. Hivyo ndio shetani amekushikia faili. Kwa hivyo anasema hakuna vile Mungu unaweza simamia na ukatetea hii biashara, lazima niiangushe.
Hallelujah. Make sure msingi wako ni msingi halali. Bwana Yesu asifiwe. Tumia madhabahu, tumia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tumia maombi, tumia watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. To the next level utaingia kwa jina la Yesu. Tumia the available to do the impossible. Zile vitu ambavyo viko available kwako vitumie. Invest in the word of God. Read the word of God. Hii simu yako ni concordance mzuri. Sasa hii inanisaidianga sana. Kitambo ilikuwa Bible zetu ziko na concordance. Concordance ndio hii. Na unapata saa ingine hata Kizungu hujui sana. Hii ni concordance. Kwa hivyo ukitaka kujua any verse in the Bible unakujanga kwa concordance hapa nyuma. Woman. Mahali pote kumeandikwa about woman and the women, iko hapa yote inakuelekeza utailifaa wapi. Lakini leo tunatumia Google. Inakupeleka mbio. Hebu type. Ukienda tu una type any kitu unataka kuanza, prayer points, prayer verses, naweza nikaombea new marriage. Google itakuletea pale zote zinahusu ndoa na kile kitu unataka kuanza. Wewe mwenyewe unajisomea, alafu unaomba. How do you pray? Pray with the word of God. Remind God what he has promised you in his word. Ambia Mungu kwamba umeniahidia ya kwamba mapenzi yako ni kwamba nifanikiwe, si kwamba nirudi nyuma. That is the will of God. Hallelujah. The will of God is that you may prosper, be in health, even as your soul prospereth. You need to prosper in three areas: in your work of salvation, in your material prosperity, and in your health. Bwana Yesu apewe sifa. Tunahitaji kusucceed katika hizo sehemu tatu. So you remind God, this is what you have promised me, na mimi nimekubaliana na wewe, naomba hizi vitu zote ziwe juu yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu zingine Mungu atakwambia. Usisikize wachungaji wa Facebook. Kila message iko na wale watu imetumiwa. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mahali Mungu alisema kwa wale ambao wako wanyofu katika njia zao nitajionyesha kuwa mkamilifu. Lakini kwa wale wako zigzag pia nitajitokeza kwao katika njia za mika. Ndio maana nawapatia wachungaji kwa Facebook wanawapotosha. Kwa sababu kitu ya kwanza wanapenda kupotoshwa. Wao wenyewe wanafanya biashara na Mungu ya zigzag. Hallelujah. Huwezi kusema kwamba umepata new revelation. Hakuna new revelation. Mimi najua kwamba Kenya tulipata wale maaskofu wametuleta tukapata injili. Hakuna mafunuo mpya inakuja kutuonyesha Mungu mwingine kando na yule tuko na yeye. Sema amen. Doctrine zile mpya zinatokezea ni za kudanganya watu. Injili Bible inasema ni ile ile iliyohubiriwa na mitume na manabii, hakuna ingine. Hakuna ingine inaitwa ati once saved forever saved. No. Bible inasema kina Demas walikuwa wako once saved, lakini wakafika mahali wakapenda dunia sana, wakarudi dunia. Kwa hivyo hiyo ni uongo ya kusema ati ukishaokoka hakuna kurudi nyuma. Utaweza rudi nyuma kulingana na chaguo lako. Bwana Yesu apewe sifa. Bible imesema mambo mengi na sitaki tuweze kuyaongea saa hii, lakini nakutabiria kwamba you are going to the next level. Next level in ministry, next level in your career, next level in your family. Receive that grace in Jesus' name. Amen. Tusimame na miguu yetu.